Sasa aliyekuwa waziri Raphael Tuju amekamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Karen hapa Nairobi. Idara ya polisi inasema Tuju alijiteka nyara na kukaa nyumbani kwake tangu Jumamosi, akisema alijificha kwingine kisha kuibuka Jumatatu. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amesema polisi watamchukulia hatua kali kwa kitendo hicho, wakiomba idara ya mahakama ichukulie swala hilo kwa uzito ili kusitisha desturi ya watu kujipoteza ili kuhurumiwa na umma ama kujiepusha na makali ya masaibu yanayokumbwa. Sasa Laban Shaban atufahamishe taarifa hii.
Nafikiri unamwona Bwana Tuju upande ule kule na Kalonzo hapa. Mtafaruku ulikuwa dhahiri aliyekuwa waziri Raphael Tuju akikamatwa na maafisa wa usalama baada ya kujitokeza kadamnasi baada ya siku mbili.
The police is abducting.
Aliandamana na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na viongozi wengine wa upinzani hadi kituo cha polisi cha Karen ili Tuju aandikishe taarifa. Dakika chache baada ya Tuju kukamatwa, kundi la wananchi lilijikusanya hapa wakitaka aachiliwe upesi. Akiwa ndani ya kituo cha polisi alionekana akilia kwa uchungu, ikiripotiwa anauguza jeraha la kitambo.
Hii ni unyama mtupu. Hakuna ambaye alijua kwamba Mheshimiwa Tuju alikuwa na ajali mbaya sana miaka kadha iliyopita, na alipaswa apelekwe kwa matibabu ya dharura. Sasa hapa wakafanya proper abduction mbele ya macho yangu na wenzetu hapa.
Baada ya kuzuiliwa kituoni Karen kwa zaidi ya saa 2, madaktari walifika kumhudumia. Matabibu walimhudumia, lakini polisi hawakuruhusu ambulensi kumbeba upesi kama ilivyohitajiwa na madaktari, wananchi waliojikusanya, wanasiasa na mawakili.
Anahitaji matibabu haraka. Ambulance ndio hii, imekatazwa hata kuingia. Mheshimiwa Tuju is groaning in pain.
Lakini madaktari walimshughulikia baina ya purukushani iliyosababisha jeraha kwa mmoja wa matabibu. Katibu mkuu wa zamani wa chama cha Jubilee aliripotiwa kutoweka Jumamosi na kuibuka Jumatatu, akikiri alijificha baada ya kuona anaandamwa na watu wasiowajua.
I know that Cyrus Jirongo died. I know that Ojwang was killed. And Kenyans are being slaughtered like chicken. And you have absolutely, absolutely no protection.
Tuju anayezongwa na mgogoro wa kibiashara na madeni ambayo yamesukuma mali yake kutwaliwa, sasa anamulikwa na polisi, ikisemekana simulizi ya masaibu yake ni hadithi ya uongo.
The Directorate of Criminal Investigations conclusively, and I'm saying this without an iota of doubt, that Honorable Raphael Tuju was physically present within his residence throughout the period in question. Even at the precise time, his mobile phone was switched off at 18:18 hours on 21st of March 2026, he was at his current residence.
Amin amesema uchunguzi umebaini misururu ya wanasiasa na watu wengine kujiteka nyara umekita mizizi na wao watakuwa imara kung'oa mizizi hiyo.
The National Police Service, as the guardian of integrity and as a guardian of the rule of law, will pursue vigorously and with the full force of the law. And our objective is very, very clear.
Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen naye amekariri kauli ya kachero wake mkuu.
Somebody cannot incite the public and to cause unrest in this country in the name of abduction. Aliposikia polisi wako gate, akaita media, akasoma habari, akasema nilikuwa nimejificha. Yet his family walikuwa wameenda police station. These theatrics must come to a stop.
Kulingana na Tuju, akiwa na dereva wake aliandamwa na gari aina ya Land Cruiser lisilo na nambari za usajili Jumamosi, ikabidi akwepe na kuacha gari hilo karibu na kituo cha polisi cha Karen. Polisi ndio waliowasiliana na familia watambue gari hilo katika kipindi ambacho taarifa iliibuka kuwa Tuju ametekwa nyara. Uchunguzi kuhusu madai haya unaendelea, lakini polisi wanaamini Tuju ametoa ushuhuda wa uongo ili aonewe huruma na umma. Laban Shaban, NTV.